Amen. Leo ni ibada pekee tumeitangaza ya kuwa ni ibada ya nguvu za Roho Mtakatifu. Wangapi wanapenda kusikia habari ya Roho Mtakatifu? Zaburi ya 51 mstari wa 11 anasema, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ni kitu cha msingi na cha muhimu kanisa kuelewa ya kwamba kuna miujiza tunahitaji, kuna vitu vingi tunavihitaji katika huduma na katika maisha yetu, lakini ukiacha huduma ya Roho Mtakatifu umekosa kila kitu. Daudi mfalme katika toba yake anaomba asitengwe na uso wako, lakini pia anasema usiniondolee furaha ya Roho Mtakatifu. Sasa wako watu wengi ambao wameokoka lakini hawana furaha. Hawana furaha. Furaha ya Roho Mtakatifu haipo. Furaha haipo tena. Walipokea zamani. Na leo tunahitaji watu wakapokea ujazo upya katika maisha yao. Mwenye kiu yuko wapi? Sema napokea upya. Sema tena napokea upya. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu zinazoenda kushuka juu ya maisha yako. Ni nguvu za pekee ambazo Yesu amesema sitawaacha yatima. Sitawaacha nini? Yatima. Ninaenda lakini kuna mwingine mnamhitaji. Ni kitu tunachokihitaji kuliko kila kitu kwenye maisha yetu. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 ukianzia mstari wa 18. Yohana sura ya 14 mstari wa 18. Ukisoma utaona inavyosema. Nisomee pale.
14 mstari wa 18 anasema, sitawaacha ninyi yatima.
Sitawaacha nini? Ninyi yatima.
Yatima.
Endelea.
Naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu, yeye ndiye anipendaye. Alafu
Na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Endelea.
Yuda siye Iskariota akamwambia, Bwana, imekuwaje?
Yohana 14.
Yohana 14:22 naendelea.
Anza 14.
Yohana 14 mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Wapendwa, Roho Mtakatifu sio wa ulimwengu, maana hautambui. Huyu Roho Mtakatifu sio wa dunia, ni wa kwako. Sema leo namuhitaji. Inua mkono juu, sema leo namuhitaji. I wish ungeelewa Roho Mtakatifu sio wa dunia. Roho Mtakatifu sio wa ulimwengu, maana ulimwengu haumtambui habari ya huyu Roho. Anasema mkimwomba yeye atawapa. Anasema mimi mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya ili Baba atukuzwe. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tunahitaji msaada. Unajua leo ukitangaza wangapi wanahitaji pesa, nyosha mkono. Hey, amegoma. Ngapi wanahitaji pesa, msaada wa hela? Wangapi wanahitaji msaada popote pale, nyosha mkono. Wengi. Lakini Yesu akasema nitawaletea msaidizi ambaye atakaa pamoja na wewe. Kuna vitu vitakuacha, lakini huyu hatakuacha, maana ni msaidizi wako. Atakuwa pamoja na wewe katika magumu.
Atakuwa na wewe katika moto, atakuwa na wewe. Huyu anaitwa Roho wa kweli, atakuongoza katika kweli yote. Leo kuna nguvu za pekee zitashuka. Wewe mama unayetafuta msaada, kuna msaada unaozidi pesa, kuna msaada unaozidi mume, kuna msaada unaozidi watoto, kuna msaada unaozidi kila kitu. I wish ungekuwa unaelewa Roho alichoniambia kwamba hao wangenijua maisha yao ni tofauti kabisa. Wako chini ya kiwango kwa sababu hakuna wa kuwasaidia. Unajua kuna msaada unaotafuta kwa watu ambao sio msaada, ila kuna msaada utokao kwa Yesu ambaye anasema anatuombea kwa ajili ya huyo Roho. Leo akashuke kwenye maisha yako, leo akashuke kwenye kazi yako. Inua mkono wako juu, sema, e Roho Mtakatifu, leo nakuhitaji kwa namna ya tofauti.
Leo nakuhitaji namna tofauti.
Unataka ashuke, unajua anahitaji wewe ujue kabisa kwamba huyu Roho akishuka namuhitaji kwa namna zaidi ya vitu vya dunia. Na akishakuja ndani yako anakuondolea hofu. Mwambie jirani yako anaondoa hofu. Anasema hamkupewa roho ya hofu iletayo utumwa, bali mmepewa roho ya kufanywa wana. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu hofu inakuwa mbali, inakuwa mbali. Hofu ya biashara, hofu ya ndoa, hofu ya watoto, hofu ya maisha inakuwa mbali, kwa sababu yeye ameshachukua control. Yeye ndiye supervisor, yeye ndiye anasimamia maisha yako, yeye ndiye anajua kesho yako, yeye ndiye anajua unakoenda. Huogopi chochote. Huyu Roho akishaingia ndani unakuwa jitu. Petro alikuwa muoga kabla hajampokea Roho Mtakatifu, akawa anajificha hata aambiwe Yesu, wewe unamjua? Ah, hamna kitu, mimi simjui. Lakini siku Roho alipokuja, alipokaa ndani yake, Biblia inasema hivi, akasimama kwenye kanisa na akasimama akahubiri bila kuogopa, na watu wakamkataza. Akasema imetupasa kumwogopa Mungu kuliko kuogopa nyie. Nyie mnaweza mkaua huu mwili, lakini roho yangu yuko aliyeshikilia. Yuko aliyeshikilia roho yangu. Mnaweza nipinga, lakini roho yangu haiwezi pingwa. Mnaweza nizuia, lakini hamwezi nizuia. Hii nguvu ikija juu yako, kinywa chako hakitakuwa cha kwako, kitakuwa na uwezo wa Bwana. Kuna watu leo wanabadilishwa ndimi. Kuna watu leo wanapokea midomo mipya, midomo ya kinabii, midomo ya injili, midomo ya habari njema. Kuna watu leo wanapokea vinywa vipya, vinywa vipya. Anasema walikuwa pamoja, lakini wakajua na hizo nguvu, Roho akawajalia kutamka. Hauna matamshi, lakini leo nasikia kuna matamshi yanaenda kutokea kwenye kinywa chako. Hautaongea kama Mchaga, hautaongea kama Muhaya, hautaongea kama Mpare, utaongea kama mwana aliye hai. Utaongea kama mwana aliye hai. Aliniambia atashuka, aliniambia atashuka, aliniambia atashuka, aliniambia atashuka. If you are ready, the Spirit is moving. Aliniambia, alisema atashuka kama mawingu. Huwa nikimuona anafanya kazi, huwa nikimuona anafanya kazi. The Spirit anaenda kushika miili ya watu. Ukisikia unatikiswa, ujue ni nguvu ya kipekee. Ukisikia unatikiswa, ujue sio wewe. Roho Mtakatifu, Spirit of the living God, uko Kujisalimisha. Uko tayari kujisalimisha? Uko tayari kujisalimisha? Namuona akienda kwa wajane, namuona akienda kwa yatima, namuona akienda kwa wasio na kazi. Nani anataka aguswe? Nani anataka aguswe? Kuna mabinti wanaguswa, kuna vijana wanaguswa, kuna wazee wanaguswa, kuna wamama wanaguswa. Are you ready? Serele. Yerele. Serele. Yelele. Yelele sekata. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema. Serelele. Hebu weka hapo, nasikia kuna nguvu zinashuka juu yako. Kuna neema ya kipekee unaenda kuibeba tena. Kuna neema ya kipekee inashuka juu yako. Kuna neema inashuka, nimeiona ya Roho Mtakatifu kushuka kani yako. Lelekata pa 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 pa. The power of the Holy Ghost. Anointing. Come on, somebody. Sunrise. Sunrise. Woo. In the name of Jesus, I call. Let your transformation, maisha mapya, ushindi mpya, kinywa chako ipokee upya leo. In the name of Jesus. Anasema nanyi mtapokea kipawa, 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 kipawa.
Just enjoy the presence of the Lord right now.
Sakata prakata lalakata. Anointing. Wako na nguvu zinatembea. Kuna nguvu zinatembea isivyo kawaida. Kuna nguvu inatembea isivyo kawaida. Mwenye kiu aje anywe. Lele Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Lete madhabahu. Ni mafuriko ya Roho Mtakatifu yanaenda kufanya nabii kuchukua nafasi ya tofauti. Pokea neema ya nguvu za Mungu tena. Neema ya nguvu za Mungu zifurike juu yako upya. You have a fresh anointing. Fresh anointing. Moto ya ushao miamba ukatao chuma za moto. Huo moto ukashuke leo. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Achia hiyo nguvu ya ajabu ndani yako. All over your life. Kuna uhuru unawekwa. In the name of Jesus, I release the grace of God. So, kuna uhuru unauona. Kuna uhuru unauona. Inua tu mikono yako juu. Ameniambia Lukumay mwanangu. Ameniambia nataka niingie kwao, wanipe nafasi. Kuna nguvu kubwa, lakini kuna kitu kimezuia hicho kitu.
Nabii wa Bwana nazungumza, naongea na kile ambacho kinazuia
Jina la Yesu.
hatima yako isitokee, furaha yako isitokee.
Jina la Yesu.
The name of Jesus.
Fire!
Inua tu mikono juu. Inua tu mikono juu. Jesus. Jesus. Funika tu macho yako. Nguvu ya kinabii inashuka. Holy Spirit. Lusa kata yala kata.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Nguvu ya Bwana tembea. Bwana nguvu za Bwana tembea. Bwana tembea na nguvu ya Bwana. In the name of Jesus. Jina la Yesu.
Nuru yako inarudi.
Nuru yako inarudi sasa. In the name of nuru yako inarejeshwa.
Nuru yako inarudi.
Kwa jina la Yesu.
Isalakata.
Damu ya Mwana-Kondoo.
The Spirit of God.
Bwana amekamatwa.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Gusa Bwana, Bwana.
Spirit of God. Kuna nguvu zinarejeshwa.
Jina la Yesu.
Kuna uwezo unarejeshwa. I restore.
Fire! Jina la Yesu.
Oh,
Tunakamata kile kitu cha maisha yako kwa jina la Yesu.
holy,
Tunakufungua kwa jina la Yesu.
oh,
Tunakufungua kwa jina la Yesu. Tunafungua maisha yako.
you Lord,
Tunafungua hatua zako kwa jina la Yesu.
worthy is the Lamb. Ishuke. Leo hiyo nguvu ishuke.
Jesus.
Oh, kuna alama unawekewa. Kuna alama ya uwezo wa nguvu za Mungu. Zile hapo hapo, hapo hapo. Zile yakata. Mwache tu, mwache tu, mwache tu. Zile, msimamishe huyo hapa, hapa. Kuna kitu katika uso wake.